Uamuzi huu ni mkubwa sana. Kumbuka kabisa kwamba ukiamua kushirikiana na sisi, tambua utakuwa ukimpinga Bibi Zuri na Mwakatobe. Kwa hiyo hatari itakuwa kubwa sana upande wako.
Ndiyo, nimeona nguvu zisizo na udhibiti kiukweli hazina faida, lakini pamoja na nyie tuna uwezo wa kulinda raia na watoto wao.
Sawa basi, kuanzia leo Kapongo, tunapanga hatua. Tutamlinda Rahma, Lilham na familia kwa ujumla. Lakini sasa unatakiwa ukubaliane na masharti. Nguvu zako zinatakiwa ziwe za utii, udhibiti na zisiwe za tamaa.
Kabla pumzi haijatoka,
Nishakuona ukianguka,
miwani haidanganyi.
kesho yako tayari imeandikwa. Navaa miwani, dunia inapasuka. Naona roho zikilia gizani zikiteseka.
Latifa, ina maana unioni?
Mi navyojua wachawi huwa hamuonekani. Kwanza nilihisi nimekuona kwa bahati mbaya,
Hemu acha masiala yako, njoo njoo.
na unieleze cha maana.
Mbona kama unaogopa ogopa, shida nini? Latifa, usishangae, nimeona uzuri wako na nimeamua kushirikiana na wewe. Latifa, kama tutakuwa pamoja, wewe utaheshimika na mimi nitaheshimika kupitia uzuri wako.
Kapongo, usinijulishe maneno yako ya dharau. Wewe ni mchawi, sijui unataka nini. Sina mpango wa kushirikiana na wivu na tamaa yako.
Latifa, usihofu, hii sio tu kwa tamaa pekee. Latifa, hii ni kuhusu kupata heshima na nafasi. Tifa, kwanza tazama mimi, ukiwa upande wangu kila kitu kitakuwa chini ya udhibiti wetu. Tifa, neno langu lina nguvu na uchawi wangu mimi unaleta matokeo.
Kapongo, usijivunie huo uchawi wako na wala usizidishe maneno. Uchawi una nguvu, lakini huwezi kunidhibiti mimi. Sitakuwa sehemu ya mchezo wa kujisifu.
Tifa, basi unatakiwa kujua mtu akishirikiana na mimi anapaswa kuheshimiwa. Uchawi wangu na wewe, hii ni njia ya kwanza. Latifa, heshima yetu italetwa kwa hatua moja kwa moja.
Kabla pumzi haijatoka, nishakuona ukianguka. Miwani haidanganyi, kesho yako tayari imeandikwa.
Navaa miwani, dunia inapasuka. Naona roho zikilia gizani zikiteseka. Naona kifo kikitembea taratibu, kikikutafuta, kikijua jina lako.
Macho yangu si macho ya kawaida, ni macho ya laana na baraka kwa wakati mmoja. Naona damu kabla
Tusa, mambo sio mazuri tena. Rahima ameota mabawa na watu wanapotea. Kukaa pembeni ni hatari kuliko kuchagua upande.
Naogopa Michael, sisi hatuna uchawi, tuna nini cha kusaidia? Tutaishia kuwa mizigo tu.
Hapana, Rugodisha alisema sio kila vita inapiganwa kwa uchawi. Kuna vita vya ujuzi, taarifa na ujasiri. Sisi tunaweza kuwa macho na masikio yao hapa mtaani. Tukiona dalili za Bibi Zuri au watu wa Mwakatobe tutoe taarifa mapema.
Kwa hiyo tukiwa upande wa Rugodisha tutasaidia kumlinda Rahima na Lilian.
Ndiyo, hatuhitaji kuwa wachawi ili tuwe mashujaa.
Wakati mwingine ujasiri wa kusema ukweli, kusimama upande sahihi ndio uchawi wenyewe.
Sawa, mimi nipo. Nikiona chochote cha ajabu hapa mtaani, nitakuletea taarifa. Ni bora nipiganie wema kuliko kujificha kwa hofu.
Kabla pumzi haijatoka,
Nishakuona ukianguka,
miwani haidanganyi.
kesho yako tayari imeandikwa. Navaa miwani, dunia inapasuka. Naona roho zikilia gizani zikiteseka. Naona kifo kikitembea taratibu, kikikutafuta, kikijua jina lako.
Fatuma, Kapongo anajaribu kunitongoza. Ananiambia nguvu zake na uchawi wake ni fursa. Eti ananiambia kama nikishirikiana naye nitaheshimika. Lakini mi najua si sawa kabisa.
Latifa, naomba usikilize vizuri. Kapongo ana mbinu zake za kushawishi na anaweza kutumia nguvu zake kukushawishi, lakini nguvu hii sio baraka yako na sio heshima halisi. Kama utampa sawa, lakini hata ukikataa atajaribu tu kukuloga na hatari itakuwa kubwa zaidi.
Naogopa, lakini sitaki niangukie kwenye mtego wake.
Uwe makini Latifa, heshima halisi haijengi kwa kushirikiana na giza. Uchawi wake unaweza kukuletea faida, lakini pia unaweza kukukalia juu. Kama utamkataa, na hakika atajaribu kukuroga. Lakini ninachokushauri usiogope kumwambia hapana. Kila uamuzi wako lazima uwe makini. Usikubali tamaa ya uchawi kukushawishi.
Fatuma, nitakuwa makini. Fatuma, sitampa nafasi ya kuniroga hata kwa nguvu zake zote.
Hey, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani. Kila ukiniona nashangaa, naweza vipi kutatua haya? Ni urithi wetu toka enzi, sote kwa pamoja tuenzi. Unaitwa nani?
Rugodisha, huu utawala wa Mwakatobe umevuka mipaka. Anatawala kwa hofu, yaani anawageuza vijana kuwa silaha zake. Anavuruga mtaa wetu. Sasa ni wakati wa kumaliza hili kabla giza halijameza kila kitu.
Najua Deus, Mwakatobe sio adui wa kawaida. Nguvu zake zimetoka kuzimu na zimeunganishwa na viumbe wa msitu, na tukisema kumshambulia bila mpango ni kujiua sisi wenyewe.
Basi mpango uko wapi? Tuna Rahma naye Luka Niliham mwenye nguvu za kupambana. Alafu pia na wewe unajua siri za zamani. Hii haitoshi.
Haitoshi peke yake bila kitu kimoja muhimu. Mwakatobe anaunganishwa na fimbo na miwani. Bila hivyo nguvu zake hupungua, na kama akivipata tena, utawala wake unarudi mara 10 zaidi. Ilitengenezwa na mizimu na mizizi ya msitu wa kale ulio hai, lakini kuna njia ya kukataa nguvu. Rahma ana uwezo wa kuona uchawi. Lilham ana uwezo wa kuvunja minyororo ya nguvu za kichawi.
Kabla pumzi haijatoka, nishakuona ukianguka. Miwani haidanganyi, kesho yako tayari imeandikwa.
Navaa miwani, dunia inapasuka, naona roho zikilia gizani zikiteseka, naona kifo kikitembea taratibu, kikikutafuta, kikijua jina lako.
Macho yangu si macho ya kawaida, ni macho ya laana baraka kwa wakati mmoja, na damu kabla haijamwagika, na kilio kabla hakijazaliwa.
Siri zinazobeba zinanichoma, mawe yananiua pole pole rohoni,
Kwa miwani ya kichawi na kuona ukifa kabla hata pumzi haija.
Fatuma, mi najua kabisa una nguvu za kumshawishi Latifa, na ninajua kuwa unamjua Latifa vizuri sana, lakini ombi langu kwako ni hili moja tu, naomba unisaidie kumshawishi awe upande wangu. Binafsi yangu ningependa awe karibu na mimi, tuwe kitu hichi kitu kimoja.
Kapongo, unajua Latifa ni jasiri na anajua hatari. Hata kama unataka awe na wewe, tashughulikia kwa njia yangu, lakini usifikirie kama litampa urahisi. Nitajaribu kumshawishi, lakini kwa maneno sahihi, lakini si kwa ujanja wako wa kishawishi.
Fatuma, mi najua kabisa wewe unajua njia zake vizuri. Fatuma, na uhakika kabisa nikikosa kushirikiana mimi na wewe, hatari zitakuwa kubwa kwangu. Sio kwamba sitoweza kumpata, uwezo wa kumpata ninao, lakini sitaki kumpata kwa nguvu. Sitalizika kumpata kwa nguvu.
Ndiyo, unakataa Kapongo, lakini kumbuka, Latifa sio mtu wa kudhibitiwa. Hii ni mafunzo kwako, hata nguvu yako inaweza kuvutia.
Kabla pumzi haijatoka,
Nishakuona ukianguka,
Kapongo, lakini kumbuka, hata mimi ni mwanamke pia.
kesho yako tayari imeandikwa.
Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo. Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa
Happy, umesikia ya Rahima? Mwenzetu sasa hivi ameota mabawa na anapaa juu.
Tusa, hata mimi nimesikia na wengine wanasema alimuokoa mtoto aliyekuwa karibu kugongwa na pikipiki. Hiyo sio hadithi, na watu wameanza kumuona.
Na hiyo sifa yake ikienea sana, sio nzuri. Unajua mtaani kwetu wengine wataanza kumuogopa na wengine wataanza kumuonea wivu.
Ndio maana naogopa. Rahma ana moyo mzuri, lakini dunia haipendi watu wenye tofauti. Wengine watakuchukulia kama baraka, lakini wengine watakuchukulia kama tishio.
Kabla pumzi haijatoka, nishakuona ukianguka. Miwani haidanganyi, kesho yako tayari imeandikwa.
Navaa miwani napasuka, naona roho zikilia gizani zikiteseka, naona kifo kikitembea taratibu, kikikutafuta, kikijua jina lako.
Macho yangu si macho ya kawaida, ni macho ya laana na baraka kwa wakati mmoja. Naona damu kabla haijamwagika, naona kilio kabla hakijazaliwa.
Siri ninazobeba zinanichoma, maono.
Michael, hivi ni kweli umemwambia Tusa kuwa Rahma ameota mabawa?
Ndiyo nilimwambia, lakini kinachotakiwa inachobidi twende kwa Rugodisha tukashirikiane naye kabla ya vita kuanza, maana sisi hatuna nguvu yoyote ile. Hicho ndio kitu cha msingi, inabidi twende kwa Rugodisha wote kama mtakuwa mko tayari.
Tuungane, yana maanisha sisi tukae wachawi. Hiyo kazi siwezi. Bora nibaki nyumbani kuliko kwenda kupigana na vita ambavyo sina uwezo navyo. Sidhani kwa kweli, labda ngoja tuone.
uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua, naweza kutatua tatizo.
Lakini mimi yangu yalikuwa ni hayo.
Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani. Kila ukiniona nashangaa, naweza vipi kutatua haya? Ni urithi wetu toka enzi, sote kwa pamoja tuizi.
Tusa, Michael amenishauri twende kwa Lugodisha. Amesema tujiunge naye kupambana na Mwakatobe. Lakini mimi sijui kama nipo tayari.
Nakuelewa, lakini ukiangalia yanayoendelea, Rahima anaruka angani, watu wanabadilishwa na wachawi. Wachawi wanazidi kuwa jasiri. Kukaa kimya inaweza kutuweka hatarini zaidi.
Naogopa kuingia katikati ya vita ya wachawi. Sisi ni watu wa kawaida tu.
Watu wa kawaida ndio wa kwanza kuteseka vitani. Kama hatutachagua upande, giza itachagua kwa niaba yetu. Na Lugodisha anaonekana kutaka kulinda na sio kuumiza. Ndiyo, hatuendi kupigana.
Kwa hiyo unasemaje, twende?
Tunaenda kutoa taarifa na kusaidia kwa njia tunazoziweza. Kuwa karibu na watu wa nuru ni salama kuliko kubaki peke yetu gizani.
Kabla pumzi haijatoka,
Nishakuona ukianguka,
miwani haidanganyi.
Kesho yako tayari imeandikwa. Navaa miwani, dunia inapasuka. Naona roho zikilia gizani zikiteseka. Naona kifo kikitembea taratibu, kikikutafuta, kikijua jina lako.
Macho yangu si macho ya kawaida, ni macho ya laana na baraka kwa wakati mmoja.
Naona damu kabla haijamwagika, naona kilio kabla hakijazaliwa.
Siri ninazobeba zinanichoma, maono yananiua polepole rohoni.
Lakini nikikaa kimya, wewe ndio utakaopotea. Kwa miwani ya kichawi na kuona ukifa kabla hata pumzi haijakata. Naona kesho yako ikizama, ninakukinga kabla uzimu haijakumeza.